Yaani hao wamefeli kabisa hawa. Na wala tusiongee kwamba tunaomba, ni wajibu wao watimize wakati wao.
Atuletee mipira ya maji na sisi tunazo fedha kiasi na wao wataongezea ili tuweze kupata maji maeneo hayo.
Tunapata hasara sana sisi kama halmashauri. Tunapima viwanja, tunashindwa la kuuza viwanja kwa sababu hakuna huduma ya maji na hata kienda kuishi kule.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha mpaka sasa huo mtandao haupo.
Hivyo ndivyo hali ya mkutano wa baraza la madiwani kwa kipindi cha robo ya 4 ya Aprili hadi Juni mwaka wa fedha 2022-2023 ulivyoibua changamoto ya maji kwa wakazi wa wilaya Ilemela na kuinyoshia kidole mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA kwa kutotoa taarifa ya ukatikaji wa maji. Na miongoni mwa wakazi wa wilaya hiyo ya Ilemela wamepaza sauti zao kwa mamlaka hiyo kwa kufungulia maji usiku wa manane, huku madiwani wakiiomba serikali kutangaza tenda kwa makampuni binafsi ili kuweza kuisaidia kusambaza huduma hiyo kwa wananchi.
Naitwa Dija Abdalla, ni mkazi wa Bwira, kata ya Buswelu. Tatizo la maji ni changamoto kwa sababu maji mara nyingi sasa hivi yanatoka usiku, unakuta hadi saa 8 za usiku au saa 7. Kwa hiyo unakuta huo muda umelala, unakuja kuamka ile saa 10, maji hamna au yanakuja kidogo kidogo, ikifika saa 12 yashakata. Hiyo ni changamoto, maana unakuta ile baada ya ile unatakiwa uamke ukafanya kazi zako, unatumia huo muda kuchota maji au yaani muda mwingine unatumia yani muda mwingi badala ya kupumzika unaenda kuchota maji. Inatakiwa ni serikali pote iwe inatoa maji mapema ile mtu anawahi kupumzika, kwa mfano labda mchana, alafu sana sana kuja ile siku za weekend za mapumziko.
Jina langu ni Lucas Munda Ndungile, ninakaa mtaa wa Zenze, kata ya Kiseke. Wakati mwingine kwa kweli huwa yanatoka usiku. Sasa yakitoka usiku inakuwa sasa ni kama kubahatisha. Kwa mfano kuna juzi ile kulitokea inatuathiri wakati mwingine kwa sababu pengine ninakutwa nimelala. Sasa maji nakuta yamesha nini, yamesha kata. Kwa hiyo kwa vile itakuwa yamekata, itakuwa ni kuhangaika sasa.
Juzi imetoka taarifa ya TANESCO. TANESCO kata kukata umeme wanatoa taarifa. Kwa nini wao wasiwe na utaratibu mzuri wa kuhudumia wananchi, hususan kata ya Kawekamo, mitaa ya Nyasaka, mitaa ya Msumbiji, mpaka tumeingia kwenye mbinu mbadala ya kuweka matenki pale, na bado maji hayo tunayanunua kwa pesa yetu, wanatuhujumu hapo. Yaani hao wamefeli kabisa hawa. Na wala tusiongee kwamba tunaomba, ni wajibu wao watimize wakati wao. Kama wawezi, tutafute vitu vingine mheshimiwa.
Wananchi tayari wameshachanga fedha kwa ajili ya kuchangia mabomba ili waweze kufikiwa maji, hususan maeneo ya kanisa la Sabato. Eneo lile watu wapati maji kuanzia kipindi mimi nimeingia mpaka sasa tulipo. Lakini kitu cha kustaajabisha, Nyasaka kuna tenki kubwa la maji. Hayo maji tunaona yanaenda maeneo mengine, kwetu yanapita sehemu chache. Sasa tunataka utufahamishe muhusika wa MWAUWASA, ni lini maji katika mtaa wa Nyamuge watapata maji? Lakini sehemu nyingine tena, shule ya sekondari Nyasaka, watoto wetu wanasoma pale, wanahangaika, maji yanatoka mara moja moja.
Serikali naona imeelemewa au Wizara ya Idara ya Maji imeelemewa. Ni vizuri basi serikali kwa wakati huu iangalie uwezekano wa kuruhusu makampuni binafsi yaweze kusupply maji. Nairobi yote ile pamoja na mjini yote kuna makampuni binafsi ndio supply maji pale na hakuna kero ya maji. Sasa kama wameelemewa, kwa sababu majibu kila wakija ni yale yale. Mimi niombe sana, kama kuna uwezekano basi serikali yetu iruhusu makampuni binafsi yasambaze maji.
Waliulizwa pale mbele ya wananchi kwamba mlikuwa mnahitaji shilingi ngapi, wakasema tulikuwa tunahitaji milioni 400. Waziri akasema sasa mimi nawaongezea milioni ziwe mia ngapi? 500, ili kero ya hawa wananchi katika usambazaji mabomba iishe. Sasa leo anasema kwamba pesa haitoshi, na sisi wananchi kule waliaminishwa pale mbele ya waziri wetu kwamba wakipewa milioni hizo 500 nani yote itakuwa imekwisha, ikiwemo na halmashauri hii.
Mhandisi kutoka MWAUWASA Stanley William amesema sababu kubwa inayosababisha kwa mgao wa maji ni kukatika kwa umeme eneo husika.
Migawa maji Kupatikana kwamba haitekelezwi kwa wakati. Kwanza kuhusu migao, walielekezwa wale mameneja wa kanda kushirikiana na viongozi wa serikali wa mtaa ili katika utekelezaji wa huu mgao wa maji. Na hii migao ikumbuke kwamba huwa inaingiliwa kwa vitu zaidi ya viwili. Ya kwanza ni hiyo katika umeme katika maeneo husika, la pili uharibifu wa miundombinu yetu. Kwa hiyo unaweza kukuta hata siku ambayo unatakiwa kupata bomba kubwa limeharibika la sehemu hiyo. Ndio maana nasema wale wanaopata taarifa zetu huwa tunatoa, kile kitokea shida tunatoa taarifa. Maji ambayo tunazalisha hayakidhi mahitaji ya jiji la Mwanza kwa kipindi hiki. Chanzo cha Igombe, bomba lake la kuingiza maji ni dogo, ndio maana tunataka tutoe kutoka kwenye inchi 8 tuongeze ifike inchi 10 ili tupate maji ya kutosha katika maeneo yote ya Kabangaja mpaka nani Ilekapo.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.